رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن، رمضان يا رمضان شهر جود وغفران، رمضان يا رمضان شهر جود وغفران.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi ja'ala shahru siyam 'ala al-ayyam qad fadala haqqan fihi kitabullahi qad nazala tuba li'abdin ata'a Allaha mujtahida wa bidhikri fihi aw al-Qur'ana mushtaghila wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah alqaimi bihuquqi llahi ma dhaqat illa wa farajaha Allah. Amma ba'du, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi chako pendwa Ahamiyatu Dua, tukiwa katika darsa yetu maalum ambayo imekuwa ikizungumzia habari za mwezi mtukufu wa Ramadhan. Falillahi alhamdu, kama ambavyo tuliweza kuahidi huko nyuma, tutakuwa tukizungumzia ibada ya funga ya Ramadhan, ibada ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameieleza katika Suratul Baqara, sura ya pili aya 183. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi waja mulioamini, anawaambia kutiba alaykumus siyam, mmefaradhishwa kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, kama walivyofaradhishwa waliokuwa kabla yenu ili mpate kuwa wacha Mungu. Alhamdulillah. Itazame hii aya, kuna mambo matatu makubwa. Jambo la kwanza al-iman, jambo la pili as-siyam, jambo la tatu at-taqwa. Kuna imani, kuna funga na kuna uchamungu. Na haya mambo matatu yote yanafanana. Imani ni jambo la siri, funga ni jambo la siri, uchamungu ni jambo la siri. Mambo matatu Mwenyezi Mungu ameyaweka pamoja na yoyote ni mambo ya siri. Imani hajulikani nayo mwenye kuwa nayo isipokuwa yule ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye amemkusudia na yeye anamjua. Na funga kadhalika, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mjuzi wa kujua kwamba huyu amefunga na funga yake imekubaliwa. Lakini pia uchamungu ni jambo la siri, hakuna yeyote kati ya viumbe anayejua nani mcha Mungu isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mpangilio wa aya hii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametanguliza imani, akazungumzia funga, akamalizia uchamungu. Suali, limadha wadaa Allahu siyamu baina al-iman wa taqwa? Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiweka funga baina ya imani na uchamungu? Kwa maana ya kwamba huyu anayetakiwa kufunga anatakiwa awe ni mu'min, sifa ya iman awe nayo, ndiyo anapaswa kufunga funga ya Ramadhani. Lakini atakapofunga funga hii itamfanya afike katika uchamungu. Allahumma amin. Mwenyezi Mungu atujalie sisi kuwa miongoni mwa watu hao. Imani, Allahu akbar. Imani ni kitu kikubwa mno. Aweza mtu akawa mwanadamu, aweza mtu akawa ni Muislamu, lakini asipambike na sifa ya imani. Imani ni nini? At-tasdiq bilqalb. Imani ni kuswadikisha yaliyo katika moyo, wal iqrar billisan, na kukariri kwa kutamka kwa ulimi wako. Allahu akbar. Wal amal bil jawarih, na kuyafanyia kazi yale yote ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupitishia katika yale ambayo umeyaswadikisha katika moyo na kuyatamka kwa ulimi na kuyafanyia kazi. Hiyo ndiyo imani. Mwenyezi Mungu atujalie sisi kuwa miongoni mwa watu hao. Lakini Mwenyezi Mungu akaizungumzia asiyam, funga. Nini maana ya funga? Na leo tutakupa faida mbili. Faida ya kwanza, asiyam fi lugha, Kukueleza kwamba neno asiyam katika lugha ya Kiarabu, lakini pia tutakupa faida ya pili, asiyam fil istilah, tutakueleza asiyam katika makubaliano waliokubaliana wana wazuoni, au asiyam fi shar'i, walivyokubaliana katika sheria. Kisheria asiyam ina maana gani? Neno asiyam katika lugha ya Kiarabu, al-imsak an jamii al-kalam, ni kujizuia kunako maneno. Mfungaji wa Ramadhan unatakiwa uyachunge maneno yako, uyafatilie kabla ya kutamka mchana wa Ramadhani au usiku wake. Unatakiwa ujue nini unatamka, kwani katika maana, katika lugha ya Kiarabu, moja miongoni mwa maana hizo ni kujizuia kutokana na maneno. Utaona katika kisa cha Sayyida Maryam, mama wa Isa, ambaye ni mtume kwa Bani Israil, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipompitishia mtihani baada ya kuwa ana mimba pasi na kuwa na mume, mimba yake ilikuwa ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya maneno mengi aliyokuwa amesemezwa, Allah Subhanahu wa Ta'ala alimpa faraja ya kumwelekeza namna bora ya kuwajibu wale watu, na isiwe kwa maneno ambayo atajisikia kwa hasira, kwa uchungu, kwa maneno aliyokuwa akisemezwa nayo. Alielekezwa nini? Sikiliza Qur'ani baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Allah anasema fa imma tarayna minal bashari ahada faquli inni nadhartu lirrahmani sawma. Unaliona hili neno sauma, asiyam, limetamkwa katika hii aya. Mwenyezi Mungu anamueleza Bi Maryam, mama wa Isa, mama wa Bwana Yesu, anamueleza nini? Fa imma tarayna min albashari ahada, ukimuona yeyote auliza habari ya kupatikana kwa mtoto huyu, faquli, sema kumwambia mtu huyo, inni nadhartu lirrahmani sawma, mimi Maryam nimeweka nadhiri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nadhiri ya kufunga. Kwa hali hiyo, falan ukallima liyawma insia, leo sitosema na mtu wa aina yoyote. Kweli alipokwenda akaulizwa, fa asharat ilayhi qalu, akatoa ishara kwamba mtoto mnayemuuliza ni yule ambaye nyinyi mnaniuliza masali kwamba mimba yake nimepata pasi na kuolewa, muulizeni yule mtoto. Fa asharat ilayhi, akatoa ishara kwake yule mtoto. Alipotoa ishara kwamba kamuulizeni, nini kilichotokea? Mtoto akasema kwa idhni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allahu akbar, qala ana abdullah atani alkitabu waja'alani nabia. Yule mtoto akasema mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amenipa kitabu kinaitwa Injili na amenifanya kuwa nabii. Kisa hiki mahallu shahid, inni nadhartu lirrahmani sawma, nimeweka nadhiri kwa Mwenyezi Mungu ya kufunga, falan ukallima alyawma insia, sitosema na mtu wa aina yoyote. Man kana yu'minu billah falyaqul khairan au liyasmut, yeyote mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na siku ya mwisho anatakiwa aseme yaliyokuwa mazuri, na kama hana anatakiwa anyamaze. Mfungaji wa Ramadhani, ichunge funga yako kwa maneno, usije ukaropoka, usije ukasema uongo, usije ukateta, usije ukasengenya. Haya ni katika madhambi ambayo ukiyafanya katika mchana wa Ramadhani utaiteteresha funga yako uliyofunga. Hii ni katika maana ya kilugha, lakini katika maana ya kisheria, asiyam fi shar'i, neno funga katika sheria au katika istilah walivyokubaliana wanawazuoni, al-imtina'u anil akli washurbi min tulu'i al-fajri ila ghurubi shamsi min jami'i nahari fi shahri Ramadan, ni kule kujizuia kutokula kutokunywa kwa tangu kuchomoza kwa alfajiri mpaka kuzama kwa jua kwa mchana mzima wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Wa jami'i min almufattirat, na kukusanya pamoja yale mengine yenye kufunguza unatakiwa uyaepuke. Hii ndiyo maana ya funga katika maana ya kisheria. Baada ya kukuelekeza katika namna hiyo, sasa nikumalizie katika maana ya tatu katika neno la'allakum tattaqun. Mwenyezi Mungu anasema nimewataka mfunge kama walivyofunga kabla yenu ili mpate kuwa wacha Mungu. Ma huwa taqwa ya Rasulullah? Tunamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama alivyoulizwa na masahaba, nini maana ya uchamungu ewe Mtume? Qala, Mtume akasema attaqwa, uchamungu, jambo la kwanza alkhawfu min aljalil, kumuogopa kidhati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kitu cha pili, wal amal bitanzil, ni kuifanyia kazi Qur'ani, yaliyoshuka katika Qur'ani unayasoma na kuyafanyia kazi. Jambo la tatu, waridha bilqalil, kuwa radhi kwa kidogo unachopata, ridhika. Wal istidadu liyaumi rahil, na kufanya maandalizi ya siku ya malipo, siku ya Kiyama. Ndugu yangu mpenzi mtazamaji, baada ya kukufasiria haya na kukupa picha hii, naamini itakujenga, itakuhamasisha, itakushajiisha kufahamu wajibu wako wa kufunga ili kupata malipo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaahidi watakaofunga. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie funga yetu iwe ni makbul katika wale watakaokuwa wamekubaliwa. Nikuombe ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi chako Ahamiyatu Dua, usiache kusubscribe kwa ajili ya kuyapata mengi yatakayokujia katika kipindi chetu hichi, lakini vile vile kuingia katika ukurasa wa Facebook kwa ajili ya kulike na kushare, na katika Instagram kulike na kushare, na katika TikTok kulike na kushare. Na kufanya hivyo ni kama alivyoelekeza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man dalla ala khairin kafailihi, yeyote mwenye kusaidia jambo la khairi ni kama aliyefanya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.